Bwana Yesu asifiwe tena, mtoto wa Mungu, siku ya leo, na tuendelee kumshukuru Mungu. Furaha yangu ni kwamba umeamka, maana naongea na walioamka. Kama umeamka ni neema ya Mungu, usiogope. Fungu letu kuu linasema kwamba uniamsha asubuhi kwa asubuhi, nimtegemeze kwa maneno yeye aliyechoka. Sasa ninayemtegemeza ni yeye aliyeamka lakini amechoka. Kama bado umeamka leo na umechoka, Mungu pia anasema uniamsha asubuhi kwa asubuhi, nimtegemeze kwa maneno yeye aliyechoka. Sasa kuamka kwako na jinsi ulivyo isikutishe, lakini kitakachokupa furaha ni kwamba Mungu amemwamsha mwingine ili akutegemeze kwa maneno yake. Na nitaanza kutegemeza kwa neno hii kwamba Yesu ni mshindi, na wewe kiri ushindi huo, na anza kuikiri kwa kinywa, kwa imani na kwa nguvu zako zote kwamba Yesu ni mshindi, nishindie. Sasa Mungu atushindie wote kwa pamoja, anishindie mimi, akushindie na wewe pia, ashindie maisha yako na kila kitu chako tunapoenda kusoma neno lake, anapoenda kututegemeza tena. Na tuombe. Baba, umetuamsha ili tutegemeze tena kwa maneno yatokayo kwako, kwa kuwa umetuamsha. Bariki mtoto wako anaenda kusikiliza ujumbe huu itokayo kwako tu mbinguni. Umbariki anapoamka, umbariki ili kama amechoka, Baba yetu utuinue tena na nguvu zako, kwa kuwa neno lako litatuinua tena, na uinue mtoto wako huyu anapoenda pia kusikiliza neno hili. Utubariki sote kwa jina la Yesu Kristo, amen. Leo tunapotegemezwa na neno la Mungu tena, tulikuwa tunaendelea na somo letu la mwendelezo, ambao pia endelea kushare na mtu mwingine naye aweze kubarikiwa. Maana kama naye amepata nafasi ya kuamka, Mungu amempa nafasi ya kuamka, bado sauti iko kwake ya kumtegemeza ili aendelee kuwa vizuri. Sasa jana tuliona kwamba Mungu wetu anatutegemeza na neno inayotoka kwake kupitia promise alivyokuwa amempromise Ibrahim. Ingawa Ibrahim aliishiwa, alifika sehemu umri wake ukawa mkubwa, auendani na kwa ubinadamu, auendani na ile promise ya Mungu, lakini eti Ibrahim alikuwa na imani, hakufifia, aliendelea kuamini kwamba kwa kweli yeye Mungu aliyeniahidi ni mwaminifu. Kwa kuwa ni mwaminifu hatanitendea haya. Na kwa maneno hayo eti ilisababisha Ibrahim akawa baba wa imani na akapokea ahadi kwa kuwa aliyemwahidi ni mwaminifu. Sara naye akizungumzwa katika Waebrania anajumuishwa miongoni mwa waumini ya watu wenye imani, kwamba hata Sara alipokea uwezo wa kupata mimba hata alipopita wakati wake, kwa kuwa aliamini kwamba yeye aliyeahidi ni mwaminifu. Ngoja nikwambie, huyu anayetutegemeza na maneno yake ni mwaminifu atakayetutimizia mapenzi yake. Kama upendo wake mkuu inaniamsha asubuhi kwa asubuhi nikutegemeze kwa maneno, kwa kweli Mungu anatupenda. Sasa leo tunaenda kuangalia neno inayosema tena kwamba jinsi Mungu alivyotaka tuwe na jinsi ambavyo sisi tumekuwa tunavyotaka na navyotaka kuturejesha tena vile ambavyo alitaka tuwe. Sasa tunaposoma Mwanzo 1, Genesis Mwanzo 1, ukisoma Mwanzo 1 na Mwanzo 2, Mwanzo 1 na Mwanzo 2 ni Mungu anatengeneza jinsi anavyotaka ulimwengu uwe na watu wakawe. Ndio maana kila alipokuwa na umba anasema kila alichokitengeneza Mungu aliona kwamba ni chema, ni chema, ni chema sana. Kila anachokitengeneza ilikuwa ni kitu chema, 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 chema sana.
Kumbe katika mipango ya Mungu kila chochote anachokitengeneza kwa kweli anatengeneza kitu ambacho ni kizuri sana. Ndio maana katika Mwanzo hiyo 1 ukienda sasa fungu la 26 unaona anatengeneza tena mwanadamu ambaye pia anamtengenezaje, anaona jinsi ambavyo anataka huyu mwanadamu akawe. Mwanzo 1:26, ona neno hii inavyosema kwamba Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Kwa mfano huu inaitwa image. Kiingereza imeandikwa image. Image ni ile picha halisi kabisa ya Mungu, picha halisi kabisa ya Mungu. Sasa nasema tumtengeneze, tumfanye mtu kwa sura yetu. Sasa unaona pia anayemuumba anamuumba kwa sura yake, anataka huyu hawe kwa sura yake. Ndio maana nilipokuwa nasema kwamba pata nguvu, Mungu wetu ni Mungu mwenye nguvu. Yeye aliumba mtu mwenye nguvu. Tumfanye mtu kwa sura yetu, kwa mfano wetu, akatawale. Unaona hiyo neno akatawale. Tulivyotakiwa tuwe ni watawala, sio watawaliwa. Neema ya Mungu ikusaidie mtoto wa Mungu tena katika siku ya leo. Hudai ahadi moja katika Biblia yenye maana ambacho Mungu alisema kwamba hakatawale, ukatawale. Ndio maana tulisema kwamba katika kutawala mazingira haitutawali, generation inayoharibika haitutawali, matukio haitutawali, ila sisi ndiyo tunatawala. Ndivyo Mungu alivyotaka tuwe. Tunaenda kwa haraka haraka. Ndio maana katika kitabu kile cha Mhubiri 7 na ile Mhubiri niangalie kwa haraka haraka. Mhubiri 7 na ile verse ya 29, neno la Bwana linasema hivi, unavyoona shida iliyoanzia hapa 29 inasema hivi: tazama ili tu nimeliona, Mungu amemfanya mwanadamu mzuri, lakini wao wamebuni mavumbuzi mengi, wamebuni mambo yaliyowaletea shida. Ndio maana ukianza sasa Mwanzo 3, unaona mwanadamu anaungana kubuni. Mungu anatoka jinsi Mungu alivyotaka awe, anabuni. Anasema anaenda anafanya anavyotaka yeye awe. Aliambiwa kwamba mti huu ukila utajua mema na mabaya. Utajua mema na mabaya na hakika utakufa. Sasa mwanzo alikuwa afi, lakini sasa katika Mwanzo 3 mtu ameanza mvurugano, ni inaitwa Mwanzo 3 kuendelea. Sasa tukianzia Mwanzo 3 hapo fungu la 15 na kuendelea au nyuma yake hapo, unaona sasa mtu ameharibika, amekula tunda, amebaki uchi. Sasa mtu anapambana, wamebuni, anaanza kujishonea mavazi, ni purukushani ya mtu. Ndio maana Mungu anatokea tena katika Mwanzo 3:15 akiahidi tena mwanadamu ushindi kwamba hutakuwa tena mshindi. Mwanzo 3:15, naomba mtoto wa Mungu tusome kwa haraka. Mwanzo 3:15. Sasa hapa ndipo kuna kitu kinaanzia, na neema ya Bwana inawarejea tena mwanadamu kwamba juhudi za Mungu sasa baada ya mwanadamu kukataa alivyotaka awe, sasa juhudi zake tena anavyotaka mtu awe. Ndio maana katika hiyo juhudi ananileta asubuhi kwa asubuhi nimtegemeze kwa maneno yeye aliyechoka, ili arudi vile Mungu alivyotaka awe. Usiogope, maadamu bado una uhai, utakuwa jinsi Mungu alivyotaka uwe. Naomba Mungu kwa amani kabisa, maana unaona ukiniona na ubiri mimi naye kuna nguvu inanisukuma niwahubirie ili Mrudi tu muwe jinsi ambavyo Mungu alitaka tuwe. Hata mimi napambana sana nirudi jinsi Mungu alivyotaka niwe. Miongoni mwa hivyo ambavyo Mungu anataka tuwe ni peace, kuwa washindi, kubaki katika utawala na kutengeneza amani, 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 amani rejee katika moyo wa kila moja akiwa mshindi. Mungu akubariki. Unaone jinsi ambavyo nimalizie na fungu hili, tutakuwa tunaenda kidogo kidogo, lakini Mungu akitubariki sana. Verse ya 15, neno la Mungu sasa lingali likisema kwamba Bwana Mungu akamwambia nyoka, katika verse ya 14, Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umeyafanya hayo, umeniondolea ukajoka ni shetani, tutaenda kumuona huko mbele. Umefanya hayo, umetaka kuharibu mipango yangu, umeharibu mipango yangu, unataka kuharibu mipango yangu kwa mtu. Anasema umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mituni, kwa tumbo utakula siku zote za maisha yako, nami nitaweka, utatambaa na utakula mavumbi, na nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wake na uzao wako, nao watakuponda kichwa na wewe utawagonga kisigino. Niishie hapo. Wao watakuponda kichwa na wewe utamgonga kisigino. Sasa unaona ushindi anapewa tena mtu, kwamba Mungu anapotaka uwe na vile ambavyo shetani alituharibu, anatuwekea uadui. Sasa mipango yake ya kuturejesha, maana Adamu anasema, Adamu, Adamu uko wapi? Shida hii umepata wapi? Mwanamke huyu uliyenipa, mwanamke umepata wapi? Ni huyu nyoka, huyu nyoka, kwa kuwa umefanya haya, ninakuwekea uadui, maana mipango yangu bado itakamilika. Sasa unaona mipango inapokamilika ni kwamba mtoto wa Mungu unapewa nyundo. Emsema mimi napewa nyundo ya kugonga kichwa cha yule joka shetani, nyundo ya kugonga matatizo yako ambayo adui ameleta, nyundo ya kugonga magonjwa yanayokusumbua kwenye mwili, nyundo ya kugonga mvurugano wa maisha yako yaliyopo. Sasa asubuhi hii sema kwamba adui, wewe ulinigonga tu kisigino, lakini katika nguvu ninayopata leo ni kwamba mimi naamka nikiwa jasiri, nikiwa na power, kwamba ninaomba Mungu anijalie niwe na nyundo nikugonge kichwa. Emu asubuhi hii tena kagonge kichwa cha ibilisi shetani kwa neno la Mungu. Igonge kwa maombi ambayo hata sasa tunamgonga na maombi ambayo naenda kukuombea. Igonge ukipokea tena nguvu ya kusema kwamba Mungu bado kumbe ananipenda, anataka niwe jinsi alivyotaka niwe. Na Mungu akubariki sana mtoto wa Mungu. Leo tuwe jasiri na ukishikilia nyundo kwenye mikono yako ya kumgonga adui. Na mimi nina furaha tele kwamba hata mimi naendelea kufikia vile Mungu alivyotaka niwe, ni hata ikiwemo namba moja ya kukuhubiria neno na neno la Mungu. Mungu akubariki sana. Tuombe. Baba, asante maana leo umeturejesha, hata kama tulikataa tuwe jinsi ulivyotaka tuwe, lakini neema yako haikutuacha. Umetukabidhi tena nyundo ili tumgonge ibilisi shetani kichwa, asituharibu. Sisi tutamponda kwenye familia, kwenye maisha, kwenye biashara, kwenye mwili, kwenye kazi, kwa watoto wetu, katika ndoa. Baba, watu wanatembea na mizigo ambapo adui anatembea na kichwa chake cha nyoka. Baba yetu, mgongee, mpe mtoto wako nyundo ya neno lako asubuhi ya leo, amgonge kichwa. Na asante maana haya yote yamewezekana kwa kuwa mtoto wako amepokea nguvu, Masaa kama haya, ili aamke na nguvu ya mwili, nguvu ya akili, aweze tena kuendelea kwa utukufu wako, kwa jina la Yesu Kristo, amen.